Karibu Amerika. Kuna masikini, kuna ombaomba, homeless lifestyle.
Siku yangu ya kwanza kufika Marekani nilishukia airport ya Los Angeles iliyoko jimbo la California. Nilipofika Marekani nilikuwa na ndoto ya siku moja kuwaona mastaa wa Hollywood. Na unajua California ndio iliko makampuni ya uzalishaji wa movie maarufu duniani, kampuni ya Hollywood. Nilipofika Hollywood, Blazan Kindo aliniambia ukiwa mitaa ya Hollywood kuonana na mastaa wa Hollywood ni kitu rahisi sana. Nilivyoona watu wako barabarani wanaomba pesa, nilihisi ni watu au waigizaji wa Hollywood wanafanya mazoezi ya kuigiza kuwa maskini. Na ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuonana na mastaa wa Hollywood. Nikasema da, kama movie ndo zinaandaliwa hivi, sisi Bongo Movie tukiandaa movie, jini anavuka barabara huku akiangalia pande zote mbili. Wenzetu wanataka kuigiza movie ya kuwa maskini, amekaa barabarani anafanya mazoezi hayo ya kuigiza kuwa maskini kwa siku kadhaa, yani hajaoga, ana act kama vile hana pesa. Kwa Tanzania tungesema labda huyo mtu ni usalama wa taifa. Mimi binafsi nilifurahi sana kutoka moyoni. Nilitamani nikamwombe picha ni posti, nimekutana na star wa Hollywood ambaye anafanya mazoezi ya kuigiza kuwa maskini, lakini la hasha, kumbe ndivyo sivyo. Kumbe jamaa alikuwa sio star wa Hollywood, jamaa alikuwa sio mwigizaji, jamaa alikuwa ni maisha yake halisi, kwamba hana sehemu ya kula, hana sehemu ya kulala na hana sehemu ya kuishi. Ilikuwa ni kama surprise kwangu kuona Marekani. Kuna watu pia wako barabarani wanaombaomba, kuna watu pia ni hawana makazi. Watu wengi huzani wakifika Marekani wamefanikiwa. Wakati niko Afrika nilizani nikifika Marekani ndo nimetoboa maisha, umaskini tena bye bye, shida zimekwisha. Lakini kumbe ndivyo sivyo. Marekani pia kumbe kuna maskini, kuna matajiri na kuna watu wasiojiweza. Huyu jamaa yuko barabarani anajitafutia pesa ya kula, na sio huyu tu, wapo wengi zaidi. Nitazidi kukuonyesha. So, leo nataka nikuonyeshe na nikuelezee na wewe ambaye uko hapa Mwana SnS na Mwana Vipaji TV, usiwe na akili kama ya kwangu ambaye nilikuwa naye zamani kwamba mtu akiwa Marekani ndo amefanikiwa. Kila nchi ina maskini, ina matajiri, ina watu wa hali ya chini na watu wenye hali ya juu. So ukifika sehemu haimaanishi kwamba ndo umefanikiwa. Mafanikio yako popote. Unaweza ukawa Tanzania ukafanikiwa, unaweza ukawa Marekani usifanikiwe. Huyu jamaa ni mzaliwa wa Marekani na amekulia hapa, familia yake pia ilikuwepo hapa. Mafanikio hayaendani na uzuri au ukubwa wa sehemu au ukubwa wa jina lile sehemu, ila mafanikio yanaendana na kipato na juhudi zako za kupambana kufanya kazi. Mafanikio yako popote. So tutapiga naye story kidogo ili tumuulize maswali mawili matatu tujue jinsi gani au sababu gani iliyompelekea hadi kuja kuishi maisha haya ambaye anaishi saizi, hana makazi, hana sehemu ya kulala, hajui atakula nini. Kila asubuhi anakesha hapa barabarani, anashinda hapa, mvua jua, vyote ni vya kwake, na yuko Marekani, ile nchi ambayo wewe ya ndoto zako, ambayo unaamini ukifika umefanikiwa. Katika kipindi chetu tutakuonyesha reality ya maisha halisi ya Marekani. Kufika Marekani sio kufanikiwa, mafanikio yako popote. Kuna watu hapo Tanzania wamefanikiwa, tena Marekani ni maisha ni magumu sana. So usisahau kusubscribe SnS na Vipaji TV ili uone mengi zaidi, lakini pia nitakuwekea Cash App ambayo kwa watu mko Marekani mnaweza mkasapoti au kumsaidia mtu huyu ambaye yuko barabarani, hana makazi, hana sehemu ya kulala. Jina lake anaitwa Maurits.
Hello.
How you doing?
Getting sunburned.
Good?
Yeah.
I think you like the weather. How the weather today?
Warm.
Warm? You like warm?
Oh, yes. Not too hot, just comfortable warm.
So are you staying here in winter too?
Yes.
Are you sure?
Yeah.
How do you survive in the winter?
Layer up in clothes.
Ah, it's so pretty.
That's part of my clothing.
Oh, I see you got a big jacket right over here. Oh, this is a TV show.
Yeah.
It's the reality TV show. A lot of people in different countries, they wish to come in the USA, and they don't know how the USA is look. Before you came here, you can see this. America, they doesn't show you on TV like this. If America, they have homeless too, they have people that don't have food too. They don't show the poor people in the TV.
They don't always do that for simple reason because they think the homeless are the dread of the society.
Oh,
And where the people being, how to say, how they think, make the lower people, the homeless, Feel real bad about themselves, but a lot of them are brought them on to themselves from doing drugs, drinking alcohol, and just don't care about society at all.
yeah. So you want to say a lot of homeless they become because of using drugs?
Drugs, alcoholism, just don't care about themselves anymore.
Oh. Okay. So do you believe that?
I believe in some of that, yes, I've seen it happen over the years. But I don't drink, I don't do drugs.
Oh, wow. Anasema watu wengi wanafikia kuwa homeless kwa sababu ya kutumia madawa ya kulevya, kutumia vilevi vingi kama pombe kupita kiasi. Mwisho wa siku ndio maana serikali inakuwa haiwajali. Some people they say they became homeless because they go to jail and they don't have document to work.
Some people has done that, gone to jail, come out of the jail, don't have no place to live, because due to some law that says you can't go back to your place if you abuse your woman, in other words, you hit your woman or hit your spouse or have some type of argument or fight with somebody you love.
Yeah. So they think when you come back, you can't go to a wife because you got to fight her with her.
Yeah, you can't, they won't allow it.
You can't go home. She can't love you anymore.
Well, she could love you, but the thing is, she will have the house, you cannot.
So the government that doesn't allow you to go back in your house.
Yeah.
Oh, anasema kwamba pia ukishaenda jela, hata kama una mke anakupenda lakini mke wako hawezi kukuchukua. Kuna mtu nilimsikia alisema kwamba homeless hata kama akiwa ni ndugu yako huwezi kwenda kumchukua kukaa naye kwako kwa sababu sheria hairuhusu pia. So anasema hata akiwa mke wako anaweza akakukataa usirudi tena nyumbani. So we wanna know why you are here.
Why I'm here?
Yeah.
I choose to be here.
You choose to be here.
Yes. Because I like to watch my personal TV.
This is your personal TV?
Yes, my personal TV.
Bro, stop joking. So
No, I actually tell people that. They just say, how do you explain that? Well, I watch people walk by. Not every day I see the same people. It's always different.
I watch ladies. I see you watch ladies.
Ladies and everybody. All the time I get a commercial breaks, when I get up, go get something to eat or go to use the bathroom.
Yeah.
That's my commercial break.
Oh. So you sleep here, you wake up here.
Other than that, I sit here all day. I got a different place to sleep.
Ah, okay.
So I sleep in a different place. I come here and be here most of the day.
Okay, let me ask you. So do you enjoy to live like this?
Not all the time.
Not all the time. In winter time, you're not enjoying.
No. I'm enjoying days like this.
Not on the night.
Nah.
Because the TV is off.
Yeah.
Huyu mwamba anasema kwamba yeye anaenjoy maisha kukaa barabarani kwa sababu ni kama TV yake binafsi, kwamba anatazama akijisikia, anaona kila kitu ambacho kinapita hapa. So you came here because you like it, or because you don't have place to stay, or you don't have food. What we want to know exactly what is making you to be here.
But I don't have a job.
You don't have a job.
I just don't have a place to stay.
You don't have place to stay.
Food I get every day.
Yeah.
I get fed from people just give me food.
Yes.
Like this.
Oh, yes. This is not food. This is snacks.
This is snack.
Yeah, just snacks.
Yeah.
What do you like to eat?
Most everything.
Everything.
Except for sushi. I hate sushi.
You like hamburger?
Hamburger, fries, hot dogs,
You like hot dogs? Do you like chicken wings?
pork chops. Yep. I like all that stuff.
Have you been try what is this Mexican food? This one is saying Mexican food.
Yeah, like nachos.
It's not burrito. It's not burrito. It's come with the heart like it's Mexican food. I don't know the name of this food.
Yeah.
I forgot the name. Is
The Grandes.
no.
I eat a lot of Mexican food too.
Okay, so you used to have the place to stay before?
Just, yeah, I used to have places I own. Used to own a trailer just north of town here.
Where is? Oh, so where is your house?
Just a small little trailer.
Small. Oh, Terra.
A trailer, just like mobile home.
Oh, do you have family?
Over 26,000 family members in this town.
You have dad, daddy, mommy, or kids?
Kids I haven't seen. My mom just passed away 2 years ago, and my father passed away back in '94.
Oh, so sorry. Oh, so sorry.
That's all right. They're up in age. So My mom passed away from diabetes, and my father, I do not know exactly what the cause of it. And I had grandparents passed away, some uncles, some cousins.
Oh, so
This is in all the last 5 years. So I'm used to it by now.
oh. So you don't have friends, you can go to stay with your friends.
But not like that anymore. I used to have a lot of good friends who let me stay with them.
Yeah. But now they don't like you anymore.
No, I just haven't seen them. And what the friends I do have, they just come down and say hi and move on.
Yeah. Anasema kwamba marafiki zake ambao wako nao ni marafiki ambao anakuja kumpa hai na kuondoka nao. Someone told me if your daughter or your son is homeless, you can pick her to your house.
You can, if she's of legal age in the United States, it's 18 on up.
You can? Under 18.
You're 18 on up, you could take somebody back to your place to let them take showers and stuff. But anybody under 18, government will frown upon that.
Under 18.
Because then, yeah, anybody under 18 is considered as a minor. And if your minors are out on the streets, you got to report them to the authorities.
Yeah.
And that's not a good thing because some of those minors just don't like to be around a lot of people.
Yeah. So,
And for me, I choose the people I want to hang out with or be around with.
yeah.
They don't choose me because I sense a lot of stuff with a lot of people. I sense what the intentions are, how they approach me. And if I don't like it, I let them know so I'm good. I just don't want to do it anymore. Please move on. And after that, I'm good with everything else. I just sit here and just chill out and watch everybody go by me.
Oh.
I enjoy the sights.
Are you hang out sometimes? Go club, go party?
I used to when I was younger. Way younger.
Now, no.
No.
And are you give up with the life or you still have dreams?
I still got a dream to own my own house.
What dream do you have? To own your own house?
Yeah.
Wow, may God bless you.
Yeah.
Inshallah.
That's what my goal is, to make enough money out here.
Yeah. So are you making here? You have saving?
I've saved some.
You have saving?
Yeah, I saved some.
Couple dollars.
Some.
It was nice to meet you, bro. So can you advise all people from Africa or different countries which they had dream to come in US, to come in USA? Tell them anything.
Only thing I can think of is you come to the United States, do not break any laws, study the laws in the state you're in, and try to follow the rules.
Yeah. Yeah.
Because the government and the law around the United States sometimes can be very harsh.
Yeah.
And for the young people, listen to your elders. Listen to the people you try to give you advice.
Yeah.
If you think you don't want to listen, you're not ready for this world.
Anasema kwa mtu ambaye anakuja Marekani, ushauri wake kwamba ukifika usivunje sheria, fuata sheria kama zilivyopangwa, lakini pia wasikilize wazee au wasikilize watu ambao wamekuzidi umri, watakusaidia wewe kwa sababu wanajua vitu vingi zaidi. Anasema pia sheria ya Marekani iko crazy, usipoifuata itakuendesha. Yeah. It was nice to talking with you, bro.
Yep.
I would like to have lunch or dinner with you.
Some other day. Right now I'm full.
Today you full?
I'm full.
Ah. But okay, so now I already know what you'd like to eat. Anytime when I pass this way, I'm gonna bring some food anytime.
I eat most anything like hamburgers, hot dogs.
Hamburgers, cheeseburger,
Yeah, cheeseburgers be fine.
with chicken nuggets.
I like those two.
Which drink do you like to drink?
Pepsi or Dr. Pepper.
Pepsi, apple juice, mango juice.
Yeah, sometimes.
I saw one Arabic store. They have a nice mango juice, bro. I will bring one mango juice. I hope you're gonna like it.
Sounds good to me.
Cold one, because it's too sunny over here.
Yep.
Yeah.
That's right. I got an umbrella to cover it up.
Yuko na mwamvuli wake hapa. Yeah, so kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, tulikuwa tunajaribu kuongea na ndugu yetu hapa na kujaribu kuonyesha jinsi gani maisha ya Marekani yalivyo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube Vipaji TV na SnS ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa. Tunaachia video mpya kila siku, lakini pia usisahau kuangusha comment hapa kutuambia kitu gani unapenda tuzungumzie next time. Nitafanya tour, driving tour ya kuonyesha baadhi ya watu wengine ambao wako barabarani Wanaomba pesa, hawana makazi. Do you have cash up?
Nah.
If anyone wanna help you, which way would you like to help you? Only cash?
Cash, mostly.
Oh,
Cash or sometimes the motel room will help.
I don't have a cash here. Let me go. When I'll go Walmart, I'll be back and I'll give some cash. Yeah, I really appreciate you.
I'll still be here. Yep.
And I will post my cash up on this video. If people would like to donate, they can send me. I can bring. I'm coming around here every day. I'm coming this area. Yeah. Thanks so much. Nice to meet you, Maureen.
Yep.
I'm Junior Talent. Are you Muslim or Christian?
Christian.
Christian?
Yeah.
Which religion? Roman, Catholic, which?
All sorts of. I don't really go into church too much, but I always believe what I see around me.
Ah, okay. Do you play every day?
In my head. I pray in my head.
Silent, silent playing.
That's what I do. I pray in my head for good fortunes every day I wake up.
Yeah. Thanks so much, bro. It was nice to meet you.
Yep.
Thank you. Have a good day, Maureen.
Yep.
I'm Junior. When you see me around, Junior Talent.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.